Mgosi, uliweka ahadi kwamba Yanga hawawezi kukufunga wewe, labda uondoke kwa nani, na leo tumeona umepata kwa ushindi mabao matatu tena very fresh. Kitu gani ambacho kilikuwa kimekupa nia na madhubuti ya kusema kauli ile?
Ni ubora wa timu yangu na timu ya Yanga. Na naendelea tena kusema hata wakisajili mara 20, hata wakiwapata wachezaji wote ambao wao wanawahitaji, hawawezi kumfunga Mgosi akiwa Simba Queens, kwa sababu naamini na najua weakness zao na uzuri wao.
Tayari mmeshapanda, mmeshakuwa kileleni sasa mwa msimamo. Tutegemee nini tena, mnachukua ile kombe mara pili au bado ligi mbichi?
Kama nilivyosema, wana katika mechi zinazokuja goli ndogo ni hizi tatu. Kwa mechi zote zinazokuja nawaambia tena kwa pamoja, kwa maana goli chache ni 6 kwa hizo mechi zinazokuja, kwa maana tunataka kwenda kule ambapo tunapahitaji. Tuko tunaitafuta nafasi yetu, tumeipata, sasa tunaendelea kufanya vile vile ili tumalize ligi tuchukue ubingwa katika msimu wa pili tena mfululizo.
Kesho timu ya wanaume ya Simba wanacheza na Al Merreikh kule Sudani. Kwa kama kocha unazungumzaje mechi ya kesho itakuwaje? Kwa sababu tumeona Al Merreikh ameenda kupoteza mechi mbili mfululizo na leo kesho anakuwa kwao. Simba wako ugenini kesho. Unazungumziaje?
Na mimi naona ubora na mipango yao kwa ajili ya kufanya kile kitu ambacho wamekipangilia, kwa maana Simba ina malengo yake kufika fainali, lakini hatimaye kuchukua. Naamini kabisa Simba ni bora kutokana na timu nyingine pia zilivyokuwa bora katika ukanda huu wa Afrika, lakini vile vile katika Champions League ni timu ambayo zote ziko bora. Kwa maana kaenda kushinda Kongo, kashinda Tanzania, ana uwezo pia kushinda kule anapokwenda vile vile. Kwa maana El Merreikh ni wazuri, Simba ni wazuri, lakini sasa mbinu za uchezaji wa ndani Simba ina nafasi kubwa sana za kuweza kushinda, lakini mwisho wa siku mashindano kama haya tunatafuta pointi, tunatafuta magoli. Kwa mwisho wa siku wakicheza kinyumbani wakipata pointi sawa, lakini naamini kabisa katika uwezo wa Simba, wa viongozi walivyowekeza, benchi la ufundi wafundisha na wachezaji waliokuwepo, ina nafasi kubwa za kushinda au kupata pointi moja ugenini.
Mgosi, umecheza wewe, umecheza Simba, umecheza katika michuano kama hii ya kimataifa. Inakuwa pressure inakuwaje mechi usiku kama leo kuamkia mechi kubwa kama ya kesho, kama wachezaji wanakuwa katika situation gani?
Maana kipindi cha wakati mimi nacheza au taratibu sio hivyo. Yaani kila muda unapofikia karibu na mechi ile akili inazidi kutulia. Lakini mechi inapokuwa ndani ya wiki nzima kunakuwa kuna vitu vingi, kwa sababu mwalimu anafundisha, wewe mchezaji unahitaji kujua, washabiki wanaamua kile kitu. Lakini ndani ya siku 4 unakuwa tayari ushazoea vile vitu vyote vilivyokuwa nje ya uwanja. Kosa ni kutuliza akili, kufanya kile ambacho mwalimu amekifundisha, ule uwezo uliokuwa nao kwa ajili ya kusaidia timu. Kwa maana pressure inakuwaga nyuma ya wiki kabla ya mchezo, kwa sababu kila mtu anaongea anavyojua yeye. Na mwalimu pia pale ndo anapopanga mipango kwa ajili ya mechi inayokuja. Kwa upande ndo kunakuwa kuna tension na pressure kwamba unahitaji kufanya kitu. Lakini inapofikia karibu na mechi na kwa watu wamerelax, sababu wanahitaji akili itulie, wanywe maji, wale chakula, wale relax, wakafanya kazi ambayo wanahitaji kuifanya.
Mgosi, wewe ni kocha na pia uliwahi kuwa mchezaji. Katika situation kama hii, labda kesho kocha Gomez wewe unaweza kumshauri kitu gani kuelekea mechi ya kesho?
Mimi naamini wachezaji wa Simba wote ni wazuri. Sasa ni kazi ya Watanzania wana Simba kumsupport au kushangilia mchezaji yeyote atakayekuwa mipango. Kwa maana mwalimu yeye anafanya kazi yake kwa sababu yuko mazoezini, yupo kambini, anafahamu nani anafaa katika mechi hii, nani afai katika mechi ile. Kwa kama washabiki tusichague wachezaji katika ndani ya Simba, tuwa support na tumsupport mwalimu atufikishie kwa tunapopahitaji.
Kwa mchezo wa kesho wewe kama kocha unategemea nini kitatokea katika mchezo wa kesho?
Kikubwa kesho naamini kabisa Simba anaweza kupata goli 2 bila, imezidi zaidi itakuwa 1-1. Utabiri wangu. Asante.